Fanya hivyo.
Haya kakangu, usijali. Najua kwenye tumbo la mama yangu tumebaki wawili.
Nakutegemea wewe tu, sina dada mwingine. Hey. Ah, nakuja. Mpaka nimepisha kazi hapa, sio ngoja nianze na kwanza. Takuja baadaye basi. Ila una hata chai hapo ningekunywa hapo bora hata maji. Ah. Mimi nashika niende. Habari yako?
Karibu kiti.
Ah ah, mimi sikai.
Kwa nini?
Mume wako yuko?
Mume wangu katoka.
Kini mume wako. Kini mume wako. Endapo nikikutana naye ama zake ama zangu.
Kwani wewe ni nani? Na mume wangu unamtafuta kwa shida gani?
Naitwa Kachoka. Nifikishie taarifa.
Kachoka? Au ndo niliyoambiwa na mama? Bila shaka ni yeye.
Huyo hapa ametokea. Baba, bajaji hapo, twende tumpeleke, twende tumpeleke. Twende tumpeleke.
Napata maji.
Unapata maji bila ndoo.
Muda mtoto tanguliza huko tayari.
Oh.
Eh.
Sawa.
Odi.
Karibu.
Sijui maji hapo.
Maji yapo, lakini kwa wewe uweze ukachota maji.
Kwa nini?
Kitendo ambacho amekifanya shemeji yako sijakipenda.
Mimi nikafanya kitendo gani?
Shemeji yako kubeba mke wa kakaangu sijakifurahia hata kidogo.
Sasa dada, yule si shemeji yangu. Kwani mimi nahusika nini nayo mama? Sihusiki.
Huyo shemeji yako ni mdogo wake na mme wako wewe. Kwa hiyo ni ndugu yako. Kamwambie hicho kitendo mimi sijakifurahia wala sijakipenda.
Makubwa. Sasa kwani kama shemeji yangu afanya kile kitendo, mimi ndo ninyime nisichote maji kweli?
Dada, kitendo alichokifanya shemeji yako sijakipenda na sitaki uchote maji hapa kwangu. Naomba ukachote sehemu nyingine.
Lakini dada unakosea. Yule shemeji yangu sio mimi.
Sasa mimi nimesema hivi, sitaki uchote maji hapa. Ninachokitaka, naomba ukachote maji kwingine. Sina maji hapa. Maji hapo lakini uyachote. Ninachokitaka, naomba ubebe ndoo uende. Kachote maji kwingine.
Dada tena amekuwa jamani.
Naomba uende, sitaki.
Toka kwangu.
Basi sawa, nimekuelewa.
Haya, naomba uende.
Lakini unafanya vibaya.
Sitaki tena. Ningelikuwa na madawa, familia yote ningeiteketeza mpaka na watoto. Naomba utembee uende.
Sasa shemeji yangu, mbona unaongea maneno yote haya?
Eh, ndio.
Kweli?
Sijapenda kuniachia watoto wanahangaika hapa, naanza kuhangaika na watoto ambao mama yao walikuwepo. Naomba uende kwenu, kachote maji sehemu nyingine, maji sehemu nyingine yapo, sio hapa tu.
Basi sawa, nimekuelewa. Makubwa. Yaani kitendo kafanya mwingine. Leo hii mimi nafuata maji na mtu mwingine. Kweli? Lakini mimi si mwolewaji tu kama walewaji wengine jamani. Shemeji naye jamani amezidi jamani. Hey. Mume wangu. Mume wangu. Vipi? Yaani nimechoka kweli kweli, nimechoka.
Sasa umetoka na nini na huko umesema umefuata maji?
Yaani kwenye maji yaliyonikuta. Yaani sina hata hamu. Jamani.
Umekuta na nini tena?
Yaani jambo anafanya mtu mwingine, kesi inakuja kwa kwangu.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Sokoni.
Ndiyo.
Nadhani utakuwa unanikumbuka dada.
Nakukumbuka.
Sawa dada, samahani. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ya nini kwani wewe?
Nadhani unakumbuka kilichotokea huko nyuma, na nina sababu ya mimi kupata namba yako wewe.
Basi leta simu. Hii hapa. Haya, poa.
Yaani yaliyonikuta. Yaani sina hamu hapa mwenzio, nikwambie sina hamu kabisa. Yaani hata nashindwa nianzeje kuelezea.
Si umetoka hapa nyumbani vizuri tena.
Si nimetoka hapa nimekwambia nimefuata maji.
Yeah, umeniambia unafuata maji hapa alafu.
Si nimeenda kwa Rebeka. Rebeka si unamfahamu?
Rebeka huyu wa hapa nyuma tu.
Eh, huyo huyo tu hapa nyuma yetu hapa.
Anakufanyia nini?
Yaani nimefika pale. Nafika kuchota, tumesamia tu vizuri. Nafika kuuliza maji, ananiambia maji yapo lakini sikufungulii bomba kuchota. Nikamwambia kwa nini? Akaanza kunielezea, nakwambia hapa ndipo nimechoka, nimechoka. Yaani unajua amenitoa nduki. Yaani amenitiririsha, amenitiririsha. Nimetoka, yaani hapa nilipo. Yaani kidogo tu nusu nivunje mguu.
Sasa au mmekwazana popote, umemkwaza sehemu yoyote?
Aka mimi sijamkwaza. Ila tatizo liko kwa kaka yako.
Kangu huyo huyo Dennis huyo.
Kakako yeye huyo huyo.
Amefanyaje tena?
Yaani mimi kwa kweli, yaani mpaka najuta. Yaani nakwambia kaka, yaani uko mpaka nashindwa hata nifanyeje.
Hebu niambie amefanyaje?
Wewe si unajua kabisa kakako alimchukua mke akachoka.
Mtu akachoka. Huyo kachoka namsikia sikia tu, yani simjui ni nani.
Nakwambia Rebeka katuchukia ukoo mzima. Yaani anakwambia hivi anatamani hata leo aje amwage sumu hapa nyumbani wote tu tufe bora. Yaani kanitoa nduki, yaani hapa ndipo sina, nimekimbia nusu kuvunja mguu. Yule dada yule. Hivi lakini huko mmelaaniwa.